Mwenye dhambi hata yeye mwenyewe zile dhambi hazipendi. Ndio maana wakati mwingine unajiuliza, watu wanapenda kutenda dhambi lakini hawataki kuitwa majina ya dhambi zao. Leo hapa nikiuliza hapa, wangapi ni walimu? Yaani ni walimu we shule ya msingi, shule ya chuo nini? Ni mwalimu, punga mkono. Amen. Walimu tunao. Wangapi ni madaktari au nesi au mhudumu hospitali? Punga mkono. Amen. Wangapi ni wakulima? Amen. Wangapi ni wafanya biashara? Amen. Sasa sikiliza kasheshe. Wangapi ni wachawi? Okay, tumepata mmoja. Ehe, wangapi ndio ile unakaa kwenye ibada alafu usikilize kinachoendelea, kwa unajipungia mkono tu. Tumeuliza, niulize tena, najua alipunga bila kuelewa. Tumeuliza wangapi ni wachawi? Mbona hampungi? Ina maana hawapo wachawi. Wangapi ni walevi? Punga mkono. Hawapungi. Sasa kwa nini unapenda dhambi, hutaki kuitwa jina la dhambi yako? Kwa nini uwe malaya? Tuulize malaya wapunge mikono, hunyoshi, wakati unajua kuishi kwako kote kazi yako ndio hiyo. Kwa nini usikubali jina la kazi yako? Ni kwa sababu hata wenye dhambi hawapendi dhambi. Ndio maana hata majina ya dhambi zao hawapendi kuitwa. Ndio maana siku hizi hata mlevi hapendi kuitwa mlevi. Wametengeneza majina mapya. Yaani hawasemi sisi walevi, utasikia mimi napiga maji. Sasa unajiuliza kupiga maji ndio kitu gani? Hawasemi huyu jamaa amelewa, utasikia jamaa kajitwisha huyu. Kajitwisha nini? Yaani wanajaribu kupunguza uzito wa dhambi zenyewe. Siku hizi hata malaya hawamwiti malaya, wanajaribu kutafuta jina ambalo linafunika umalaya wake. Wanaanza kuchafua mitandao ya watu. Utasikia usimuone huyu dada ni Voda Faster. Sijui huyu ni Tigo nini? Sijui huyu. Mnachafuaje mitandao ya watu bila sababu? Yaani mtu hawezi kusema kwa sababu hawapendi hata majina ya dhambi zao. Watu hawataki kusema huyu ni mwizi, utasikia ana vidole virefu. Yaani ina maana vina futi ngapi? Yaani hawataki kusema huyu ni mwizi, hawataki kusema huyu ni malaya, hawataki kusema huyu anazini na fulani, eti huyu anatembea na fulani. Sasa kutembea kuna matatizo gani? Kwa nini watu hawapendi dhambi? Mwenye dhambi mwenyewe hataki kuitwa majina ya dhambi zake. Anashughulika na uchawi kila siku, lakini hujawahi kusikia mtu anasema mimi mchawi. Ni mlevi kweli kweli, hataki kuitwa mlevi, anataka aitwe mnywaji. Dhambi ni mbaya. Hakuna mtu anayependa dhambi. Sasa kuanzia leo nitaanza kuchambua ubaya wa dhambi ili ujue kama utaendelea kuzifanya, ujue jinsi ambavyo watu wanavyoteseka na wewe. Asubuhi nimejaribu tukugusia kidogo kwamba dhambi zimetuingiza kwenye gharama. Nimesema angalia, unapowaza kujenga jengo, jambo la kwanza unalofikiria ni kumdhibiti mwenye dhambi. Ndicho unachowaza. Wanaotuingiza kwenye gharama za ujenzi sio nyumba. Wanaotuingiza kwenye gharama za ujenzi ni wezi. Ndio wanaokufanya uanze kuwaza fensi, uanze kuwaza nondo, uanze kuwaza milango imara, uanze kuwaza mageti, uanze kufuga mbwa, uanze kuajiri walinzi, uanze. Wote wanaotutesa ni wenye dhambi. Dhambi ni mbaya. Nataka nikwambie, dunia hii kama kusingekuwa na dhambi, maisha yangekuwa rahisi kweli. Yangekuwa rahisi. Sasa hivi maisha ni magumu. Kinachofanya maisha yawe magumu ni dhambi, ndio inayotutesa. Sasa nataka nieleze kidogo kwa nini dhambi ni mbaya. Dhambi ni mbaya kwa sababu dhambi ingekuwa madhara yake yanampata mtenda dhambi peke yake, tungesema wacha wabebe mizigo yao, wapambane na hali zao. Sasa shida, matokeo ya dhambi yanatuathiri na tusiokuwemo.
Dhambi ya mtu mmoja inaweza ikaligharimu kanisa zima. Dhambi ya mtu mmoja inaweza ikagharimu kwaya nzima. Dhambi ya mtu mmoja inaweza ikawafanya na wengine muishi kwenye mashaka. Dhambi ya mtu mmoja inaweza ikapunguza sifa ya ukoo, sifa ya kabila, sifa ya nchi. Dhambi ya mtu mmoja ndio shida ya dhambi.